Mara nyingi reli za mjini zinakuwa ni za halmashauri au za jiji, ndio wanao nini, lakini nafikiri sisi majiji yetu au halmashauri zetu hazijafika pale kwenye huo level hiyo. Kwa hiyo ndio maana TRC tunaingia sasa hapa mjini. Ukijenga reli pesa iko pale, unaweza ukazungumzia swala la pricing nini nini, lakini pesa iko pale na tulishafanya simulation. Kwa mfano reli ya kutoka, na inawezekana tukaanza nao hiyo, navyo unaona tulipozungumza na watu huko, they are very interested. Reli ya kutoka Tegeta inakuja Mwenge, inafuata Ali Hassan Mwinyi hii hapa, inakuja hapa katikati ya mji, inaenda kwa Bakhresa, afu nyingine inatoka Mwenge inakuja kutania kwa Bakhresa, inaenda airport. A lot of people they interesting. Unajua sasa research wamerahisisha kutokana na technology. Yaani watu wanaweza kujua movement za watu hapo kwa kutumia simu zetu hizi. Yaani ukiangalia simu they could see how many people are moving kutoka Tegeta kuja hapa. Na of course lengo letu ni kufanya extension kwenda Bagamoyo. Yeah, kwa hiyo tungependa sana private sector iko involved badala ya serikali kuweka pesa, kwa sababu hapa kuna pesa tayari. Ni swala la kujua tu kwamba ukishawekeza pesa yako maybe it will take you 20 years kurecoup investment price your interest. Na kuna dalili nzuri, nisingependa nitoe habari hii mapema, lakini kuna dalili nzuri sana interest ya watu kujenga reli hapa Dar es Salaam kwa sababu ya population. Wakiangalia population growth, nafikiri ndani ya Afrika au duniani Dar es Salaam ni mji mmoja wapo ambao unakuwa kwa kasi sana. Tunategemea by 2050 if I'm not mistaken, kama 2030 zaidi ya watu milioni 12 watakuwa wanakaa hapa. 2050 inawezekana milioni 50 wakawa wanakaa hapa au milioni 40 na sasa milioni 50 au milioni 40 huwezi kuwa move kwa mabasi. No way, you cannot. Haiwezekani. Lazima tuwe na light rail au metro. Metro inachukua watu wengi. Of course mabasi yanakuwepo ku complement. Haya mabasi mnaita mwendo kasi yana complement. Lakini kumove watu wengi ndani ya jiji whether it's here, na target yetu ni Dar es Salaam. Tumeshafanya study Dodoma sasa hivi kama kilomita 104, lakini also we are looking for Arusha, Mwanza na Mbeya. Yaani hata kama hatujengi kesho, lakini at least tufanye study za watu kuonyesha reli inapita hapa. Hayo maeneo yaache wazi. Wanaweza kaja watu wenzetu kwa miaka 20 30 wakajenga, lakini kwanza hayo maeneo tuyaache wazi. Yeah.
Shukrani.